الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه هو وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Waheshimiwa watukufu Waislamu,
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno matukufu, baada al-isti'adha wal basmala, baada ya kukilani kiumbe kibovu kilichofukuzwa katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku tukianzia jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, muogopeni Allah kiukweli, na wala msifiwa ila ninyi Waislamu. Bila kupoteza muda, watukufu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la tarbia, darasa la malezi, sehemu ambapo tumesimamia kabla ya wiki jana biidhnillahi taala. Watukufu Waislamu, darsa iliyopita tulikuwa tukielezea adabu za kukidhi haja, adabu qadai haja, adabu za kukidhi haja. Leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia adabu al-udasi wa tathaub, adabu za kutoa chafya, wa tathaub, na adabu za kutoa miayo. Kutoa chafya ndani ya Uislamu kuna adabu zake, kadhalika na kutoa miayo ndani ya Uislamu kuna adabu zake. Anasema mwana wa ilmu, al-utas wa tathaub kilahuma mimma Vinakuwaga vinamsibu mwanadamu ghafla. Kutoa chafya ni jambo ambalo linamjia mwanadamu ghafla. Hakuna binadamu yoyote ambaye yuko na uwezo wa kuambia ndugu zake, ewa enyi jamaa zangu, njooni njooni, kaeni hapa, nataka kutoa chafya, sikilizeni nitoe chafya. Haiwezekani. Au nani anayejiamini akawaita watu waambie kaeni hapa sasa, ngoja nitoe miayo? Ni vitu ambavyo vinakuja fajaa, ghafla, pasina kutarajia. Ama al-utas, ama chafya, fahuwa ni'matun min ni'ami llahi ala al-insani tastawjibu ash-shukri wal-imtinan. Chafya ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu, ambazo anastahiki mwanadamu anapopata hiyo neema atoe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika annahu amalun wiqa'iyyun liljihaz tanafusi yahtami bihi min alghubari wal ajsami alghariba. Kwani ni unapotoa chafya inastahiki umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni kitu ambacho kinamjia mwanadamu kutoka katika mfumo wa mbali, katika viungo vyake vya kiwiliwili, ambacho kikimsibu inakuwa ni sababu ya kumuondolea vumbi na uchafu ndani ya mwili anapotoa chafya mwanadamu. Hii ni neema. Tunatembea barabarani, sisi tunakokota, tunatoa, tunakokota, tunatoa. Hivi una uhakika gani ya kwamba vyote unavyoingiza puani mwako ukivitoa vinatoka vyote? Na wengine wanapumua hadi kwenye mdomo. Kuna mwanadamu anatembea hafungi mdomo, anaenda anapumua, anaingiza mikrobati, manini, vyote anameza. Sasa ule uchafu unapokuwa mwingi ndani ya mwili, unaenda kujikusanya sehemu. Pale unapojikusanya, baada ya siku kadhaa, inakuwa ni sababu ya wewe kupata maradhi miongoni mwa maradhi. Lakini unapotoa chafya etse, sawa jamani, inakuwa ni sababu ya vile ambavyo umeingiza ndani ya mwili kama uchafu vinatoka. Ile mikrobati yote ambayo umekokota unapokuwa barabarani, unapoongea na watu, mioshi ni mingi, yote inakuwa imetoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yale machafu yote na mikrobati zote. Ndiye maana anapotoa chafya mwanadamu ni vizuri aseme alhamdulillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah kukujalia kuondoa uchafu na mikrobati ndani ya mwili wako. Sawa jamani. Wa amma tathaub, ama mwayo sasa au miayo, fahuwa tanafusun fujaiyun amiq, ni pumzi ambayo mtu anapumua inatoka sehemu za mbali kabisa. Sawa, yamlau riataini bilhawa, hiyo pumzi wakati ulikuwa nayo ndani ya mwili imesababisha kujaza mapafu yako kwa hewa zilizokuwa nyingi. Wa huwa amrun ghairu marghubin fihi, na hili ni jambo ambalo hakuna mwanadamu analolitaka, ni kitu kinamjia mwanadamu hakutaka, tofauti na chafya. Chafya inapokujia unakuwa unataka na unafurahi kutaka, bimaana unakuwa umependa kile kitu kikujie, sawa. Na ndio maana inapokuja chafya ikakwama njiani, binadamu unakosa amani. Kwa nini unakosa amani? Kwa sababu unataka itoke ili ile mikrobati itoke upumue. Tazama mfano, tunapopata chafya alafu isitoki, Lakini haitoki. Binadamu huwa anakosa amani kwa kutokutoa ule uchafu, bimaana anataka atoe uchafu. Ndio maana chafya ni kitu ambacho binadamu anakitaka, sawa? Tofauti na nini? Na miayo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema hadithi rawa Imamu Bukhari, hadithi ambayo alipokea Imamu Bukhari. Mtume anasema nini? Inna Allaha yuhibbu al-utasa, hakika Allah anapenda chafya. Allah anapenda chafya. Wa yakrahu tatauba, na anachukia miayo. Sasa jamani, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda chafya, kwa nini asitusipendi? Inapokujia chafya unapata amani na utulivu, lakini hapendi miayo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ilipokelewa na Imam Bukhari. Sawa watukufu wa Islamu, hapa tuko katika introduction baina ya chafya na miayo. Tunapata faida katika introduction kwamba chafya ni kitu ambacho hata Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda, kwa sababu inapokujia chafya inakuwa ni sababu ya wewe kuondokewa na mikrobati ambayo imekusibu ndani ya mwili, tofauti na mwayo. Aya, tunaanza sasa adabu za kutoa chafya. Tulishapata faida kwamba chafya inapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa yakrahu at-tathauba, Allah anachukia miayo. Sawa, adabu al-utas, adabu za kutoa chafya. Jambo la kwanza watukufu Islamu, khafdul atisi sautahu mastataa wa taghtiyatu alwajhi bimindili wa nahwihi. Khafdul atisi sautahu mastataa. Adabu ya kwanza, unapotoa chafya Muislamu, jitahidi wewe mwenye kutoa chafya uhifadhi sauti yako sawa, kadiri iwezekanavyo, na ufunike wa taghtiyatul wajhi bimindili, na unapotoa chafya jitahidi ufunike uso wako kwa kitambaa au kileso. Adabu ya kwanza Muislamu, kutoa chafya, jitahidi ufanye nini? Ufunike sauti yako. Kuna mtu anapotoa chafya na mtoto pembeni anapita anashtuka kama yuko usingizini, yaani anatoa chafya hadi mtoto mdogo anashtuka, na baada ya kushtuka anapiga kelele, analia. Kwa nini? Kwa sababu unatoa chafya na fujo. Na katoto kako pembeni kanafika kanashtuka. Khafdu saut, fichika sauti yako unapotoa chafya. Wa taghtiyatul wajhi bimindil, na kufunika uso wako kwa kileso. Famathalan, mimi nimevaa kilemba, chafya inaponijia adabu nifunike uso, afu nijitahidi sauti isisikilizike.
Haram ya Madina hasa ndio misali sana. Wale waimamu wana adabu, hata inamjia chafya iko ndani ya sala, gisi atavyoitoa ile chafya, wewe peke utachanganyikiwa ni chafya hii au. Kwa adabu, sauti ndogo unapotoa chafya. Kama uko na gripe, huenda ikawa sababu hata ya makamasi kuruka. Kuna mtu anatoa chafya hadi vicheche vya makamasi vinamtoka. Sasa ndio umekaa na wenzako unatoa chafya, haujifuniki uso, unawarushia mate na vikohozi vyako. Mtu anajitizama, anaona vicheche vya makamasi vimempata kwa nguo yako, ya makamasi yako. Juu ya nini? Kukaa mbali na mafunzo ya dini. Ndio maana Uislamu ukatuambia unapotoa chafya, jitahidi sauti yako kwanza iwe chini, alafu funika kwa kitambaa, kwa sababu mara nyingi panatoka uchafu, hata vikohozi, vicheche vya makamasi vinamtoka mwanadamu anapotoa chafya. Sawa? Ushahidi. Maana kuna mtu atasema sasa, mbona tupe ushahidi wa hayo ambayo unaongea? Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ushahidi, hadithi ya Abu Huraira, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha atasa ghatta wajhahu biyadihi au bithawbihi. Sikia jinsi Abu Huraira anasema, kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha atasa, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anapotoa chafya au akichefua, ghatta wajhahu biyadihi, anafunika uso wake kwa mkono wake, ishara kama kuna vitu ambavyo vinaweza vikamtoka mdomoni mwake visije kwa wengine, au bithaubihi, kama hakufunika kwa mkono, mtume alikuwa anafanya kwa nguo yake ndio anatoa chafya. Sasa mtu unatoa chafya, unawarushia wenzako mate, mwisho unaona mmoja mmoja anasimama kimya kimya taratibu, kumbe wewe ndio unawakimbiza. Kisha Abu Huraira akamalizia akasema, wa ghabba biha sauta, kisha mtume lam yarfa sautahu, alikuwa anapotoa chafya hapandishi sauti. Yaani hata mtu pembezoni mwake ni chafya ametoa, anajitahidi kadiri istitaa ile sauti isiwakoroge wenzake. Hapa na zile chafya zetu leo, mtu anatoa chafya mpaka katoto kanashtuka na kanaanza kupiga kelele kanalia. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Hii hadithi alipokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi. Adabu ya pili, adabu ya kwanza tumesema kutokupandisha sauti wakati wa kupiga chafya na kufunika uso wako kwa kitambaa au mkono wako ili usiwabughudhi wenye wako pembezoni mwako. Adabu ya pili, hamdullahi ta'ala ba'da al-utas, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa chafya, kusema alhamdulillah. Wewe mwenyewe unatoa chafya, sawa. Wa tashmiyatuhu mimman sami'ahu, na kuitikia kwa wale ambao wamemsikia. Maanake anapotoa chafya mmoja wetu, adabu aseme alhamdulillah, si ndio? Wale waliomsikia anaposema alhamdulillah wamuitikie kwa kumwombea dua, na wanapomwombea dua wa duau al-atisi lahu, kisha wewe unawasikia walikuombea dua ya alhamdulillah, na wewe unawaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kipengele cha pili kiko na mambo matatu.
Kwanza mwenye kutoa chafya sema alhamdulillah. Jambo la pili, yule anayesikia unasema alhamdulillah, sema yarhamukallah. Sawa. Jambo la tatu, ukisikia alisema yarhamukallah, na wewe muombee dua, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sawa. Na tutakuja kuona adabu na mifumo ya kunini ya kuombeana dua. Je, hii ambayo tumezoea au kuna mingine ambayo imethibiti katika sunna biidhnillahi taala. Ushahidi liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema idha atasa ahadukum falyakul alhamdulillah, anapochefua mmoja wenu, anapotoa chafya mmoja wenu, basi aseme alhamdulillah. Waliyakul lahu akhuhu au sahibuhu yarhamuka Allah, basi ndugu yake au jamaa yake ambaye alimsikia anaposema alhamdulillah, amwombee dua aseme yarhamuka Allah. Falyakul, baada ya wewe kuitikiwa yarhamuka Allah na kuombea dua na rafiki yako au jamaa yako au ndugu yako ambaye yuko karibu yako, ni wewe useme hivi yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sawa, yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Mwenyezi Mungu akuongozeni mambo yenu na akusulihisheni mambo yenu duniani na akhera. Rawahu Bukhari. Hadithi hii alipokea Imam Bukhari. Sighu hamdillahi ba'da al-uqas waradat ala awjahi mukhtalifa fi ahadith sahiha. Mfumo wa kumuitikia wa kusema alhamdulillah baada ya kutoa chafya, ipo mifumo mingi tofauti ambayo imethibiti, waradat fi ahadith, imethibiti katika hadithi zilizokuwa nyingi tena sahihi. Lakini sisi tunazoea tu unapotoa chafya say alhamdulillah, alhamdulillah, lakini pako mifumo mingine tuione sasa. Alula, mfumo wa kwanza ndio hiyo ambayo tumezoea, unapotoa chafya unasema alhamdulillah. Mfumo wa pili ambayo ni sunna iliyopotea, anapotoa chafya mtu aseme alhamdulillah ala kulli hali, alhamdulillah ala kulli hali. Sawa. Na mfumo wa tatu, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii mifumo mitatu yote imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi unapotoa chafya. Mfumo wa kwanza, sema alhamdulillah, na ndio umezoeleka sana kwa watu wengi, lakini kuna mwingine au mingine mifumo. Wa pili, alhamdulillahi ala kulli hali, alhamdulillahi ala kulli hali. Mfumo wa tatu, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni aina tatu ya mifumo ya kuitikia wewe pindi unapotoa chafya. Baada ya mtu kutoa chafya, tuliona kwamba ambao wako pembezoni mwake waseme yarhamukallah, si ndio? Sawa. Baada ya kumwombea rehma, na yeye ataongeza aseme yahdikumullahu Wa yuslihu balakum. Sawa. Waradat alfadhu tashmit ala awjahi mutanawwi'a, na hii kumwombea dua aliyotoa chafya imethibiti katika aina tofauti. Kama jinsi wewe mwenyewe unatoa chafya, pako mifumo ya kusema alhamdulillah tofauti, na hawa wanaokuombea dua kuna mifumo tofauti ya wao kukuombea dua imethibiti kutoka katika ahadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuone sasa hiyo mifumo. Anaposema yarhamuka Allah, jambo la kwanza, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wewe unafika unamwambia Mwenyezi Mungu yule aliyetoa chafya, baada ya wewe kumuombea yarhamuka Allah, yeye anasema yahdikumullahu wa yuslihu balakum, akuongozeni Mwenyezi Mungu na akutengezeeni mambo yenu duniani na akhera. Huo ni mfumo wa kwanza. Wa wewe mwenye ulitoa chafya, baada ya kuombea dua unarudisha huyo. Aina ya pili ya kurejesha, baada ya kuombea dua na ndugu zako ulipotoa chafya, unasema yaghfirullahu lana wa lakum, yaghfirullahu lana wa lakum, Mwenyezi Mungu akusameheni sisi nanyi pia Allah akusameheni. Lakini sisi tumezoea yaghfirullahu wa yuslihu balakum, yaghfirullahu lana wa lakum, imethibiti nayo. Mfumo mwingine wa tatu ambao utawaombea ndugu zako waliokuombea dua pindi ulipotoa chafya, unasema yarhamuna Allahu wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum, Mwenyezi Mungu aturehemuni sisi na nyinyi na atusamee sisi kadhalika na akusameheni nanyi pia. Hii ni aina tatu ya kuwarejeshea wale waliokuombea dua pindi ulipotoa chafya, ukasema alhamdulillah, wakasema yarhamukallah. Panakuja aina tatu za wewe tena kuwarejeshea. Aina ya kwanza, yahdikumullahu wa yuslihu balakum, sawa. Aina ya pili, yaghfirullahu lana wa lakum. Aina ya tatu, yarhamuna Allahu wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum. Alafu jitahidi ndugu yangu Muislamu, unaposema haya maneno uso wako uwe ni mwenye kutabasamu, uso uwe ni mwenye kutabasamu, sio naitikia hizi dua na wakati umekunja uso mpaka ndugu yako anakutazama usoni anajifikiri labda mna ugomvi baina yako wewe na wewe, na wakati hamna ugomvi baina yako wewe na yeye, na wakati hamna ugomvi. Jitahidi uitikie kwa bashasha, uso umekunjika, hadi ndugu yako anaona kama unafurahia katika wewe nini kuombeana hizi dua. Haya, tunaingia kwa wenye kuswali sasa. Lilmusalli an yahmida Allah ba'da al-utas wa huwa fi salati, anayesali inajuzu kwake uko unasali ukitoa chafya umshukuru Mwenyezi Mungu na umo ndani ya sala. Inajuzu kwa mwenye kutoa chafya na ili hali yuko ndani ya sala anasali, amshukuru Mwenyezi Mungu wakati alipotoa ile chafya na ili hali yuko anasali, inajuzu. Faqad atasa rajulun wa huwa yusalli khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama.
Jamaa mmoja siku moja ametoa chafya na ile hali yuko anasali nyuma ya Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Faqala, yule jamaa baada ya kutoa chafya akasema hivi, nifateni vizuri. Anasali nyuma ya Mtume, alipotoa chafya akasema hivi: alhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Jamani, toa chafya, anasali nyuma ya Mtume, kisha akasema haya yafuatayo: alhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Shukurani zote zilizokuwa zuri zenye baraka ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi hamda, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninamuhimidi Mwenyezi Mungu, kumuhimidi ambako tayyiban ni kuzuri, mubarakan fihi, kuna baraka ndani yake, mubarakan alayhi, kuna baraka juu yake, kama yuhibbu rabbuna wa yarda, kama anavyotupenda Mola wetu na akaturidhia ndani ya sala. Sikieni sasa. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, baada ya kusali Mtume akasema hivi, akimwambia yule aliyepiga ile chafya na kusema yale maneno, walladhi nafsi biyadi, ninaapa mimi kwa jina la yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ibtadaraha bid'atun wa thalathuna malakan, hilo neno ambalo ulilosema walikimbizana nalo malaika 30 na uchache. Ayyuhum yas'adu biha, nani ambaye analipandisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Manake jamaa alipopiga chafya akasema alhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Pale pale Mtume akawaona malaika 30 na uchafu wanakimbizana, ni nani ambaye alichukua hilo neno alipandishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili inaonyesha kwamba inajuzu kumshukuru Allah ndani ya sala unapopiga chafya. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii alipokea Imamu Tirmidhi wa sahahahu al-Imamu Albani, na akaisahihisha Imamu Albani. Unapotoa chafya muhimidi Mola wako hata uko na sali tena vizuri, sema alhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Hizi ndio adabu za Uislamu. Tizameni dini ya Uislamu jamani, hata kutoa chafya, kutoa mwayo kuna adabu zake. Wallahi hakuna dini ambazo utayakuta haya isipokuwa dini ya Uislamu. Ndio maana wanatuambia Uislamu hakuna lililo uliloacha, kila kitu Mtume alitupa mafunzo sallallahu alayhi wasallam. Adabu ya tatu sasa, atashmiyatu thalathu marrat, atashmiyatu thalatha marrat, kutoa chafya ni mara tatu, sawa. Fa in zada fahuwa mazkumun, fa in zada fahuwa mazkumun. Ukiona mtu anatoa chafya inazidi mara tatu, huyo yuko na gripe, hiyo ni Gripe. Maana yake wewe akitoa chafya Muislamu, si anasema alhamdulillah, wewe unasema yarhamukallah. Akatoa mara pili tena, si ndio? Anasema alhamdulillah, wewe unasema yarhamukallah. Anatoa mara tatu tena, anasema alhamdulillah, wewe unasema yarhamukallah. Fa in zada, akitoa turu ya nne akasema alhamdulillah, usisemi yarhamukallah. Huyo anauma gripe, mwambie shafaka Allah, Allah akupe shifa. Haya, ndio umekimbia, salamu alaykum, salamu alaykum. Sheikh Jafar anamaliza kusalisha, unaenda kuikaa mlikala. Aya utayajua? Hauwezi ukayajua ndugu yangu Muislamu, hauwezi ukayajua. Ndio maana kuna umuhimu watu kufuata madarasa. Na ushahidi liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, idha atasa ahadukum, anapotoa chafya mmoja wenu, falyushammituhu jalisuhu, wamuitikie wenye wamekaa pembezoni mwake. Maana yake akisema alhamdulillah, semeni yarhamuka Allah. Fa in zada ala thalathin, akapotoa chafya nyingi zikazidi mara tatu, fahuwa mazkumun, huyo mtu anaumwa gripe. Wala yushammat ba'da thalathin, wala haumwambii yarhamuka Allah baada ya mara tatu. Turu ya tatu ndio ya mwisho. Akipiga tena chafya ya nne, muombee dua, mwambie shafaka Allah. Akhrajahu Abu Daud wa sahahahu Imamu Al-Albani. Hadithi hii amepokea Imamu Abu Daud na akaisahihisha muheka wa hadithi Imamu Albani, Nasiruddin Albani. Haya, nahnu fi dawlati al-kuffar, sisi tuko katika nchi ambayo si nchi ya Kiislamu, nchi ya kikafiri. Tunaishi na watu ambao si Waislamu, tunaamiliana na watu ambao si Waislamu, tunatumika na watu ambao si Waislamu. Vipi huyu ambaye atatoa chafya na ilhali si Muislamu, tutafanya aje? Kwa Muislamu tushapata mafunzo, si ndio jamani? Tunaenda sasa kipengele cha mtu ambaye si Muislamu. Yuqalu inda tashmiyati al-kafir yahdikumullahu wa yuslihu balakum, anaambiliwa yule ambaye anatoa chafya si kafiri katika kumwitikia, mwambie yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah kuongozeni na kutengenezeni mambo yenu. Jamani, kuna mfumo ambao umekithiri, mtu ambaye si Muislamu akitoa chafya wanasema gaje? Kira Kira hospital. Hili neno kira, sio useme kira, mwambie yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah kuongozeni, muombe dua na kutengenezeni mambo yenu baada ya nyinyi kuongoka. Ushahidi lihadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu, ushahidi ni hadithi ya Abi Musa, Mwenyezi Mungu amridhie. Kanat yahudu yaatuna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fayata'atasuna inda, Mayahudi walikuwa wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu wanatoa chafya wakiwa Mwenyezi Mungu akurehemuni. Mtume alikuwa hasemi hivyo. Fakana yaqulu sallallahu alayhi wasallama lahum, Mtume alikuwa anawaambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah kuongozeni na akutengenezeni mambo yenu. Rawahu Ahmad. Hadithi hii alipokea Imamu Ahmad wa sahahahu Al-Arnaut. Imamu Al-Arnaut ndo amesahihisha. Hal yushammit al-atis, hal yushammit al-atis idha lam yahmadillah? Ulizo sasa, je, inafaa kumwombea dua yarhamukallah mtu aliyetoa chafya alafu hakusema alhamdulillah? Inafaa tuseme yarhamukallah? Hili ndio ulizo. Jawab, as-sunnatu au sunnatu at-tashmit laysat ala itlaqiha, kumwitikia anapotoa chafya sio ati kila mwenye akitoa chafya lazima tu aitikiwe. Hapana, pako shuruti, zikiingia hizo shuruti ndio na sisi tunafanya nini? Tunamuitikia na kuombea dua. Wa amma man lam yahmadillah, mtu ambaye atatoa chafya asisemi alhamdulillah, fala yushammat, mtu huyo na sisi hatumwombei dua ya yarhamukallah. Maanake mtu ukisikia anatoa chafya akajikalia kimya, na sisi hatumwombei dua. Maanake sharti ya sisi kumwombea dua yarhamukallah ni mpaka yeye aseme alhamdulillah. Ushahidi ilipokelewa kutoka kwa Imam Bukhari na Muslim an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas ibn Malik Mwenyezi Mungu amridhie anasema, atasa rajulani inda nabii sallallahu alayhi wasallam, wajamaa wawili walitoa chafya mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, fashammat ahadahuma walam yushammit al-akhar, Mtume mmoja wao Mtume akamwombea dua yarhamukallah, mwingine Mtume hakumwombea dua, akabaki zake kimya. Watu wawili walitoa chafya mbele ya Mtume, Mtume akawasikia, akamwitikia mmoja yarhamukallah, akamwombea dua, mwingine hakumwombea, akajikalia zake kimya. Yule ambaye hakuombewa faqala, akasema hivi, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, shammata hadha. Jamaa alikuwa pembeni tu akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu jamaa alitoa chafya, sawa. Yule aliyetoa chafya, afwani, walikuwa wawili, mmoja akatoa chafya, Mtume akamwombea dua ya yarhamukallah, mwingine Mtume akamwombea. Yule ambaye hakuombewa sasa akamwambia ya Rasulullah, shammat au shammatta hadha, ulimwombea dua huyu alipotoa chafya ukasema yarhamukallah, wala mtushammitni, lakini mbona mimi nilitoa chafya haukuniambia yarhamukallah? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema inna hadha hamidallah, huyu alipotoa chafya alimshukuru Mwenyezi Mungu akasema alhamdulillah, walam tahmadillah, lakini wewe ulipotoa chafya haukusema alhamdulillah. Hapa tunapata faida, anayetoa chafya kama hasemi alhamdulillah, na sisi hatumwambie alhamdulillah, tunajikalia kimya.
Na sisi tunakaa kimya. Na tunaingia sasa hukumu ya atashmiyati al-atis, ya kumwombea dua aliyetoa chafya. Hukumu yake, mtu anatoa chafya kisha akasema alhamdulillah, huyu mtu hukumu yake ni ipi ndani ya Uislamu? Ametoa chafya kisha akasema alhamdulillah, huyu mtu ana hukumu gani ndani ya Uislamu? Sisi ambao tumesikia ile chafya yake na jinsi alisema alhamdulillah. Dhahaba jamu min alulamai ila annahu yajibu ala kulli man sami'ahu yahmadu llaha an yushammitahu. Wanazuoni wengi walisema kwamba ni wajibu kwa yule anayetoa chafya akisema alhamdulillah, walisema kwamba ni wajibu sisi tuseme yarhamukallah, tumuombee dua. Qala Ibn Daqiq al-Eid, dhahiru al-amri al-wujub. Anasema Ibn Daqiq al-Eid, dhahiri wa hili jambo ni kwamba ni wajibu mtu akitoa chafya akisema alhamdulillah, sisi tuseme yarhamukallah. Wa yuayiduhu hadith, na hili jambo linatezwa nguvu na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, fahaqqun ala kulli muslimin, haki ya kila Muislamu, sami'ahu an yushammitahu, atakayesikia mtu anatoa chafya akasema alhamdulillahi, basi ni haki kwa kila Muislamu. Ukisikia kisa alisema alhamdulillahi, muombee dua useme yarhamukallah. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii alipokea Imamu Bukhari. Tuko kwenye chafya, tumemaliza chafya alhamdulillah. Ama tathaub, tunaenda kipengele kifupi tu kidogo, miayo, kutoa mwayo, si ndio? Au miayo, chafya tumemaliza. Kuhusikana sasa na miayo, ayudafi'ahu qadri al-istitaa. Dini ya Uislamu inatufunza hivi, unapotoa mwayo au miayo, jitahidi uziwie ule mwayo au miayo kadiri iwezekanavyo. Miayo inakujia, piganisha na wewe uiziwie kadiri iwezekanavyo. Ndo adabu za Uislamu. Manake inapokujia miayo, jitahidi ubane mdomo, kama vile unazuia ule miayo usitoki. Sasa kuna mtu miayo inapomjia hazuii mdomo, anapanua kinywa, yani kinywa na kameza ugali unakaona. Shekhe anasema hiyo inakuwa ni njaa, yaani anapanua kinywa hadi kameza ugali, koromeo unaiona. Adabu za Uislamu, miayo unapokujia jitahidi ufunge mdomo kadiri. Wao unataka upanuki na wao unajikonsantre ule mdomo usipanuki, sawa? Na mtakuta kuona faida ya hili jambo. Ayudafiahu qadri al-istitaa, la siyama fi swala, haswa ndani ya sala. Ndo moyo ukikuja kabisa, piganisha ile sauti isitoki, uiziwie kabisa. Wala yusdira sauta, na endapo miayo imekuzidi nguvu inalazimika itoke, basi jitahidi sauti yako isisikiliziki, sawa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sikia ushahidi hadithi ya Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Ni miongoni mwa vitu vya shaitani. Fa idha tataaba ahadukum falyaruddahu mastataa, atapojiliwa mtu na miayo ajitahidi airudishe kwa kufunga mdomo wake kadiri iwezekanavyo. Fa inna ahadakum idha qalaha, sikieni hadithi, fa inna ahadakum idha qalaha, ile sauti ambayo mtu anakuwa anapotoa miayo, Mtume anasema hakika mmoja wenu ataposema ha, ile sauti ile, dhahika shaytan, sawa, dhahika ashaitan. Ukitoa miayo ukatoa mpaka na sauti, shetani anakucheka, ona huyu roho. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitoa sauti shaitani pale pale anakucheka, anafurahi, anaona hichi chama kimeingia katika mtego wangu. Sawa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii alipokea Imam Bukhari. Idha ajiza an raddi at-tatha'ub, idha ajiza an raddi at-tatha'ub, utapozuia mnyayo wakati unakujia ukashindwa, sikia Mtume anakwambia fa alayhi an yaghliqa famahu biyadihi wa nahwiha, basi ni juu lako wakati unaona kama umezuia mnyayo inashindwa kunani, funika mdomo wako kwa nguo wakati unatoa mwayo, au basi kwa mkono. Sawa, usiachilie ule mwayo ukatoka, kila mtu akakuona kisikinywa kameza ugali sio kake. Sio mtume anasema zuia mdomo kwa nini? Kwa kitambaa. Sawa jamani. Ushahidi liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, idha tataaba ahadukum, idha tataaba ahadukum falyumsik biyadihi ala fihi, atapotoa mwayo mmoja wenu azuie mkono wake, mdomo wake au pua yake kwa mkono wake. Sawa. Fa inna shaytan yadkhul, ikiwa kwamba hauzuii mdomo wako unapotoa mwayo, fa inna shaytan yadkhul, shaytani anakuingia ndani ya mwili wako. Miongoni mwa asbabu za shaytani kuingia mwanadamu ni pale unapotoa mwayo ukaacha kinywa wa kama mama, anaingia ule tongwi. Hizi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Sasa ndio maana kila siku tunabaki tunamsumbua Sheikh Jaafar, Jaafar nisomee, nisomee, natoa miayo, hamziwi midomo, mashetani wanaingia hovyo. Mnakuwa mnayameza sana. Unakuwa unasumbua watu, nisomee, nisomee, njoo kwenye madarasa. Haya huwezi ukayajua isipokuwa ulitoa muda wako ukaja kwenye darasa. Hauwezi ukayajua isipokuwa umetoa muda wako ukaja kwenye darasa. Na kutoa mwayo hakuna ushahidi. Anasema ukitoa mwayo hakuna dua, hakuna ushahidi, wala sijapata hadithi ya kuonesha ukitoa mwayo unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kama jinsi watu wengi wanafanyaga. Utaratibu ni kuzuia mdomo, pua na kinywa na kujikaza uzuie ile mwayo kadiri istitaa. Kuna mtu anapanua kinywa kinafika kinabaki hivyo hivyo, ametoa mwayo akapanua kinywa, kinywa kinafika kinabaki hivi. Hamjaona hao watu, kinywa kinabaki hivi, wanampeleka hospitali. Yes, shetani kameingia kuchezea mabesho. Hizi ni adabu, kama tuzisogelee madarasa hatuwezi tukazijua. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi anasema rahmatullahi alayhi, qala al-ulama amrun bikadhmi at-tatha'ub wa raddihi wa wad'i al-yadi ala al-fam. Imam Nawawi anasema.
Wake na kuizuia isitoki kwa mkono kwenye mdomo, lialla yablugha shaitan muradahu min tashwiki, kwa sababu shaitani asifiki kwenye muradi wake wa kumshawisha mwanadamu, wa dukhulihi famahu, na shaitani asimuingii kwenye mdomo wake. Maanake kama hauzuii mdomo wako inakuwa ni sababu ya shaitani kukuingia, wa dhahkihi minhu, na shaitani kukucheka. Wallahi, binadamu anaweza kuwa ni mzuri au Uislamu na mafunzo, anapotoa mwayo sura inakuwa mbaya. Kwanza sura inakuwa deforme, inakuwa mbaya. Ndio maana Uislamu unasema ficha sura yako shehe, kasha shetani kanatazama pale kana kucheka ona sura yako unakuwa mbaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.